Na karibu sana tuweze kutazama zile habari ambazo zimeandikwa tayari kwenye magazeti ya leo. Leo ni siku nzuri kabisa Jumatatu, ni siku ya magazeti mawili, gazeti la HabariLeo pamoja na gazeti la Daily News zinakuwa zimeandikwa taarifa mbalimbali ambazo mimi hapa nitakusomea tu vichwa vya habari hizo ambazo leo zimejitokeza kwenye ukurasa wa mbele, lakini pia nitakusomea kwenye ukurasa wa michezo. Katika ukurasa za nyuma zinasheheni habari mbalimbali za michezo. Nianze na gazeti la HabariLeo. Leo ukipata nakala yako, habari kubwa kwenye gazeti la HabariLeo ni ya mabasi kanda ya ziwa kusafiri usiku mchana. Habari hii kwa kina kabisa inasomeka kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la HabariLeo. Lakini treni ya abiria Tanga Moshi kuanza kwenye ukurasa wa pili, pia undani wake upo huko, na Majaliwa kuzindua uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Lakini pia habari nyingine ni mume aieleza mahakama kuhusu mke mdogo alivyomfia mkononi. Habari hii ipo kwenye ukurasa wa ndani wa gazeti hili la HabariLeo leo. Lakini pia vyombo vya ulinzi kupiga vita utoroshaji wa madini. Vyombo vya ulinzi kupiga vita utoroshaji wa madini ni habari ambayo pia leo imewekwa kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo, Mogela aitahadharisha Simba kuhusu Okwi. Lakini pia Kalemani atoa neno siku ya Olimpiki Chato, na Bafana Bafana wa waduaza wenyeji Misri. Ni kwenye ukurasa wa michezo hayo ndio ambayo leo yamejiri kwenye habari za upande wa michezo. Upande wa gazeti la Daily News kubwa, uhamiaji atoa pasi za kielektroniki zenye gharama ya bilioni 18. Lakini pia Ujerumani yaahidi kuendelea kuleta wawekezaji nchini. Wamezungumza mengi yapo humu leo kwenye gazeti la Daily News leo. Na habari nyingine ni wanafunzi chuo kikuu wagundua teknolojia ya kilimo bila udongo, yameandikwa humu kuhusiana na hiyo teknolojia. Upande wa michezo, Daily News leo kubwa ni sakata la Amunike ndio ambalo limeandikwa na gazeti hili la Daily News. Lakini pia kombe la Kagame 2019, Azam washinda KMC wabanwa, ni kwenye ukurasa wa michezo, hayo yote yameandikwa. Yanga yaziba pengo la Gadiel ni kwenye ukurasa huo pia. Hicho ni kichwa cha habari kingine ambacho leo ukipata nakala yako basi tutaweza kusoma undani wa hivyo vichwa vya habari ambazo mimi nimekusomea tu kwa ufupi sana. Sina la ziada na kutakia siku njema.